Mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere TV? Mimi naitwa Mjumba Burudani Dala D3, nyuma ya kamera anaitwa Eddie Babu Perfect Kipara. Bwana, leo tumemtembelea Magari Mjini TZ, CEO mwenyewe, mtaalamu wa kuuza magari mengi mjini sana, lakini yeye kama unavyomuona anakuwa na combination na wasanii wengi sana. Nataka kufahamu mengi sana mimi kutoka kwake. Inakuwaje combination hii? Huyu hapa mzee wangu, inakuwaje?
Poa poa, inakuwa kama fresh kabisa.
Kama kawa mnyama bwe. Hongera sana Magari Mjini TZ, ni miongoni mwa watu ambao unauza magari mengi sana. Nikipita mtaani ukimuuliza mtu gari unatoa wapi, anakuambia Magari Mjini pale.
Bwana, kiukweli nipende kumshukuru Allah kwa neema hiyo nashukuru sana.
Au sio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hii ilianzia lini? Watu wengi wanasema kwamba mimi nilianzia udogoni, si nini. Wewe kwanza kuuza magari ilikuwaje mpaka ukao ni miongoni mwa watu ambao wanauza magari?
Mimi kwenye industry ya magari nina kama miaka 10 au 9.
Sio mchezo.
Au 9, yeah.
10 au 9. Ilikuwaje?
Nimeanza kuuza magari nikiwa kama dalali. Nilikuwa tunakaa vijiweni chini ya miti, kwa hiyo ndo safari yangu ilikuanzia.
Okay.
Yeah.
Mpaka leo kafikia hapa.
Mpaka nimefikia hapa leo.
Ni ngumu kiasi gani kwa wale ambao hawaamini, hawafahamu kuhusu, wanaona ni rahisi tu kumiliki magari na kampuni kubwa kama hii?
Kiukweli kuna ugumu mkubwa sana. Kama ingekuwa rahisi wangekuwa washafanya watu wengi sana. Ugumu upo ni mkubwa sana. Kuna mapito mengi sana ambayo nimepitia, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea, lakini so far namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika, amenipambania mpaka hapa, nimekuwa na jina na kila kitu, namshukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Nimeona we ni miongoni mwa watu ambao una combination sana na wasanii. Ukimzungumzia Dayo ni rafiki yako, watu wengine tofauti tofauti, wachekeshaji unawatumia. Nataka nifahamu combination yako na wasanii imeanzia wapi? Hata ile anniversary ya Magari Mjini pia wasanii walikuwepo wengi. Inakuwaje hii combination yako na wasanii?
Kitu wasichokijua watu au Watanzania kwa ujumla, mimi kabla ya kuingia kwenye biashara ya magari, mimi nilikuwa nafanya biashara ya muziki.
Acha bana.
Ndio maana combination yangu ya wasanii imekuwa ni kubwa sana na uitikio wa wasanii kwangu umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu nilianza kufanya biashara ya muziki Mwanza, ndo hatimaye nimekuja kutoka kwenye muziki nimekuja kwenye magari. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kuwa familia, wasanii, magari mjini, tumekuwa familia.
Ulikuwa unaingia ulikuwa unafanya muziki kama manager, producer au nani?
Mimi nilikuwa manager, ni manager wa wasanii kama watatu, nikaacha umeneja nikawa promoter. Nilipotoka kwenye promoter nikaingia kwenye biashara zingine, nilipotoka kwenye biashara zingine za nguo nikaingia kwenye biashara magari. Yeah.
Ni mtu ambaye unafanya naye kazi ili ya umkatae, yani usifanye naye shughuli zozote, umwache. Kitu gani ambacho akifanya kwako unaweza ukaachana naye, ukaamua ufanye mambo yako, utemane naye yani?
Mimi mtu ambaye siwezi kufanya naye kazi, ambaye naweza kuwa nafanya kazi nikaachana naye nikatema naye, si ni mtu ambaye mnafiki, muongo, mtu ambaye sio mcha Mungu, mtu ambaye sio mchapakazi. Hawa watu kwangu hawezi kuwa karibu na mimi. Yeah.
Unawatema kabisa.
Naachana nao ndugu yangu. Sasa mimi silali, nafanya kazi muda wote. Can you imagine hapo ofisini nafunga saa 2, nikienda naandaa posti zangu, nafanya nini, naandaa content, nafanya nini, nalala mida ya saa 6, asubuhi saa 12 nishaamka nipo kazini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaita kutafuta ugali.
Kutafuta ugali bado vijana ndugu yangu. Yeah.
Nataka nifahamu maoni yako kwa uchache kwa wale ambao vijana wanachipukia na hao wanauzauza magari, wapo kama madalali, unawaambia nini?
Vijana ambao wanachipukia kama madalali, na ambacho nachowaambia wapambane, wakaze, ni kugumu sana huku, ila kikubwa zaidi wao waaminifu kwa wateja, wao wa kweli, wauzie wateja magari ambayo ni mazuri, wakipokea pesa za wateja wape vitu ambavyo ni smart kabisa. Yeah.
Dayo unamshauri nini kwa chochote kile kama brother?
Dayo nachomshauri mdogo wangu anafanya vizuri, aendelee kukaza zaidi. Yeah.
Anaitwa Magari Mjini TZ, mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan, nyuma kama naitwa Eddie Babu Perfect Kipara. Nimepiga naye story nyingi hapa. Pengine unataka kumwambia nini yule ambaye anakutazama hapa akitaka gari lake, atakaje kuchukua gari kwako, afanye nini, akutafutie wapi?
Nataka kumwambia asisite kuja Magari Mjini. Cha kwanza, mimi ni kijana. Umeona, mimi ni kijana, nazoeleka. Unajua vijana tunazoeleka.
Tuna lugha zetu zile, inakuwaje nini?
Tunazoeleka. Unaweza labda ukaogopa kwenda kwa mtu mwingine anavimba, anajifanya bosi. Mimi ni kijana, kwa hiyo mteja aje, tunaongeleka kila kitu tunaongea. Kufanya exchange nafanya jamani, wateja ambao wako mikoani hata wasiwaze kabisa. Mimi ni mwaminifu wa hali ya juu. Wewe cha kufanya utaangalia gari kwenye akaunti, ukiipenda niambie tu gari fulani nimeipenda, utaingiza hela nusu, gari itakuja mpaka mkoani kwako.
Ikija mkoani utamalizia hela, dereva atakuletea bure kabisa, ni bure kabisa. Na wale ndugu zangu ambao wana magari yako nyumbani watakufanya exchange, jamani, naomba magari yenu, kama unauza gari yako leta nipigie, nitakupa hela. Sawa? Ndio hicho.
Ni rahisi sana. Namba za simu?
Cha kwanza sisi tunapatikana Instagram, andika magari_mjini TZ. Tunapatikana TikTok, habari mpya kabisa, tuko TikTok, magari mjini.
Mandinga tu pale.
Mandinga ni mengi sana TikTok. Namba zetu za simu ni 0784 97 37 96 au 0710 34 13 64. Tunapatikana hapa Magomeni Usalama, nyuma ya kota za Magufuli. Na pia tuna habari njema sana hapa soon kabisa tunakuja kuwaletea ofisi nyingine ya magari mjini.
Wacha bwana.
Kwa wakae mkoa wa kula, kuna kitu tunakuja kufanya, kuna branch inakuja ya magari mjini. Kwa hiyo wakae mkoa wa kula, kama ni hapa Dar es Salaam au ni mkoani, wenyewe watulie tu. Soon tutafanya kitu.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba ndinga zipo nyingi sana. Yaani mpaka ukimwona mtu anatafuta ofisi nyingine, yani branch, manake magari yako mengi mpaka anajiuliza bwana nifungue sehemu nyingine. Sasa wewe endelea kung'ang'ania hapo ambapo ulipo, uibiwe. Sisi ni waaminifu sana. Amesema yeye, yani yeye ni mwaminifu sana. Naitwa Magari Mjini TZ. Naitwa Mjumba Burudani, nyuma ya kamera naitwa Eddie Babu Perfect Kipara. Asante kwa kuitazama. Burudani ni nyingi. Karibu.